Kuna udhaifu katika usimamizi.
Ndio.
Udhaifu katika usimamizi wa sheria na kanuni, lakini kuna utamaduni wa kutojali sheria, na jambo hili linaniogopesha kidogo.
Msiba wa hayati John Pombe Magufuli ulikugusa kwa kiwango kipi?
Ule ni msiba ambao katika historia ya siasa za nchi yetu ulitokea na ni jambo jipya sana.
Umekuwa mchambuzi wa muda mrefu Dr. Bashiru Ally, ukichambua, umekuwa rafiki wa vyombo vya habari miaka mingi kabla hujaingia katika majukumu ya kiserikali. Unaitazama vipi siasa za upinzani hivi sasa za Tanzania?
Sasa mimi ni mwana CCM na mimi sio mchambuzi sasa kama ambavyo nilikuwa nachambua. Kwa hiyo mimi hiyo kazi nawaachia wachambuzi kama nyie. Mimi ni mwana CCM, ungeniuliza niweze kujadili siasa za chama tawala.
Wengine wakisema sasa CCM sasa hivi kuna dola kwamba sera haipo tena, au unawajibuje wanaozungumza hayo Dr. Bashiru Ally?
Sasa mimi siwajui, ungenitajia au ningekuwa nao hapa tukajibizana.
Wanaharakati mbalimbali, wachambuzi wa siasa, Dr.
Sasa hivi bwana, kila mtu ni mwanaharakati na wengine wamerahisishiwa njia za mawasiliano. Tunalo tatizo kubwa sana la watumishi wetu kutokuwa waaminifu, kuwa sehemu ya mtandao wa uvuvi haramu kwa kurahisisha kazi ya wale wavuvi haramu, na wakati mwingine kuchukua vifedha fedha ikawa ndio chanzo chao cha mapato. Ziko taarifa za uhakika,
Unadhani pengine tangia nchi hii kuwa katika siasa, huu ndo wakati labda mzito kwa chama tangia CCM kuundwa kwake, mikiki mikiki imekuwa.
nakwambia. Sasa huo utakuwa ni upungufu wa maarifa ya kihistoria.
Dokta, labda tuweke sawa Dr. Bashiru, tumesikia maridhiano, lakini labda kwa wanaohoji maridhiano na nani?
Sasa mimi ni waziri sahizi, waziri wa mifugo na uvuvi. Muda mwingi sana sasa hivi na maswali mengi sana ambayo natakiwa kuyajibu kwa niaba ya serikali na chama ambacho kinaongoza serikali, kwa kweli ni ya uvuvi na mifugo.
Dr. Bashiru, mimi nakumbuka tukiwasiliana muda mrefu ukiwa enzi zile chuoni, ukifundisha chuo, labda mara baada ya tukio hili kubwa kama ambavyo umesema la taifa la hayati JPM kuondoka akiwa madarakani, ulijiona ukirudi sasa chuo kufundisha, ukuona kama ungeweza kuendelea pengine kuendelea kutumika, maanake sasa inategemeana na utashi wa kiongozi ambaye atakuwa madarakani. Uliwahi kuona kwamba sasa nafikiri nirudi chuo?
Sasa kuna jambo ambalo sijawahi kulisema na wewe unanichokoza. Sasa niliseme.
Ndio, karibu.
Sikutoka chuo kwa sababu niliomba kazi ya siasa. Nilitoka chuo kwa sababu niliaminiwa na viongozi wa chama changu na baadaye nikaaminiwa na viongozi ndani ya serikali.
Turudi nyuma kidogo. Tarehe 28 Agosti mwaka 2019 uliwahi kuzungumza kwamba ulitamani kuondoka katika nafasi ya katibu mkuu wa chama. Ulikuwa unabeba mzigo gani kipindi kile ukaona kwamba nipumzike sasa?
Mimi nadhani Wilberforce, kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa wakati huo wa 9, na bahati nzuri wako ambao wamestaafu kama mimi, Mzee Makamba kamuulize swali hilo usikie uzito wake aliowahi kuubeba. Mzee Kinana kamuulize swali hilo aweze na mwenyewe kueleza atakavyoweza kulibeba. Bwana Chongolo yupo tena ni kijana, kamuulize mziki ulioko pale, alafu baadaye mimi ndio nitakuja kukujibu. Si kazi rahisi, lakini kazi ya heshima ni kazi ambayo huwezi ukakataa unapokuwa umeheshimika kutoa mchango katika ujenzi wa taifa lako. Na sijawahi kujutia kupata nafasi hiyo, lakini si kazi rahisi, lakini kazi muhimu, ni kazi ya heshima.
Ndio.
Na mimi kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru viongozi ambao wamewahi kuniamini nishika nyadhifa mbalimbali kwamba wamenipa nafasi ya kutoa mchango mkubwa kuliko ambavyo ningekuwa nje. Lakini kama nimefanya makosa, hiyo ni gharama yangu, ni mzigo wangu. Tusiwalaumu wale ambao waliniamini.
Wakati fulani nakumbuka hayati Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema John Pombe Magufuli aliwahi kusema wakati anakupatia anakuweka huku CCM, kukatokea maneno hivi wakafu. Ni kweli uliwahi kuwa kafu?
Sasa siuende kafu kule wakupe daftari maana kila chama kwa mujibu wa sheria za msajili wa vyama, sheria zinazosimamia vyama vya siasa, kila chama kinatakiwa kiwa na registry, kiwe na registry ambayo inaonyesha wanachama wao wameingia lini, ni wangapi upande wa bara na Zanzibar.
Ndio.
Mimi nakushauri uende kafu.
Nitakwenda Dokta, na kweli nitakwenda kukagua lile daftari
Uende tu wakupe na ile daftari, au unaweza enda kwa msajili tu wakaweka wazi, wakaliweka wazi.
kwa msajili
Na mwanachama kama mimi kuwa kafu, nadhani nitakuwa katika orodha, katika majina ya mwanzo mwanzo huko. Lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa nje ya CCM.
Okay.
Kwa hiyo waliosema hivyo ni watu ambao wanasema bila kuwajibika kwa kauli zao. Na ni mambo ya kawaida katika siasa, lakini sio mambo mazuri. Inaweza yakawa ya kawaida katika siasa, lakini sio mambo mazuri. Mimi kwa historia yangu sikuwahi kuwa mwanachama wa chama chochote nje ya Chama cha Mapinduzi. Na aliyesema hivyo nadhani alikuwa hajui kabisa kwamba wanachama ni jambo wanachama wa chama cha siasa ni jambo la kisheria na ni jambo linaloweza kuthibitishwa.
Wakati gani ulikuwa mgumu kwako kisiasa ukaona ukakiri mwenyewe kwamba kweli niko katika changamoto? Kuna wakati huu umeshakuwa katika siasa, maana siasa zina sarakasi zake.
Ndio.
Wakati upi ulikuwa mzito sana kwako Dr. Bashiru?
Ukiwa katibu mkuu wa chama unakuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa chama, iwe ni chaguzi za ndani ya chama kama kuna nafasi zinashindaniwa, au chaguzi ndani ya dola. Kwa katibu mkuu yoyote wa chama cha CCM, kwa ukubwa wake na kwa historia yake na ushindani mkali ulioko ndani wa kuchuja mpaka kuwapata wagombea ambao wana sifa zinazostahiki kubeba bendera ya chama, ni wakati mgumu sana. Kwa hiyo ni wakati mgumu kwa katibu mkuu yote, na mimi mwenyewe nilipoingia nilikuta chama kimemaliza uchaguzi wa ndani, lakini tulikuwa bado tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020. Ni kipindi kigumu sana, kinahitaji umakini, kinahitaji utulivu, kinahitaji nishati ya kazi unaweza ukafanya kwa muda mrefu, lakini inahitaji uadilifu kwa sababu ushindani una tabia ya kuzua vishawishi vya aina mbalimbali kati ya wanaoshindana. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilivuka vipindi hivyo, lakini ni vipindi vigumu sana.
Umeaminiwa na serikali yote ya hayati JPM, lakini pia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan pia umeendelea kuaminiwa, upo ukiendelea kutumikia wananchi. Msiba wa hayati John Pombe Magufuli ulikugusa kwa kiwango kipi?
Ule ni msiba ambao katika historia ya siasa za nchi yetu ulitokea na ni jambo jipya sana. Tumekuwa na marais sasa huyu wa sita. Hakuna rais ukiacha Zanzibar ambapo hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa akiwa kazini. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, tangu tumekuwa na muungano mwaka 64 hatukuwahi kuwa na msiba mkubwa katika ngazi ya rais, rais akiwa madarakani. Kwa hiyo si jambo lililonigusa mimi, ni jambo lililogusa taifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea kheri na nguvu Mheshimiwa Rais ambaye yeye wakati huo alikuwa ndiye makamu wa rais na ndiye aliongoza nchi kuvuka katika kipindi kigumu na mtihani mgumu. Na mimi nilishuhudia yote kwa sababu nilikuwa Ikulu kama katibu mkuu kiongozi. Lakini siwezi nikasema mimi na Mheshimiwa Rais au baraza la mawaziri ndio tuliguswa peke yetu. Msiba ule uligusa familia yake, uligusa ndugu zake wa karibu, uligusa serikali nzima, uligusa Chama cha Mapinduzi kwa sababu pia alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia na uligusa Watanzania wengi ambao walikuwa wameenda naye kwa miaka mitano, wameona uchapakazi wake, wameona uzalendo na ujasiri wake katika ufanyaji wa maamuzi.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Na kama unafuatilia ule msiba tangu unatangazwa mpaka unazikwa, ulikuwa ni umegusa hisia za masikitiko za Watanzania warika zote. Kwa hiyo siwezi mimi nikasema ni msiba ulionigusa mimi peke yangu, uligusa taifa zima na viongozi ambao tulikuwa Tulikuwa kwenye nafasi za maamuzi.
Dr. Bashiru, mimi nakumbuka tukiwasiliana muda mrefu ukiwa enzi zile chuoni ukifundisha chuo, labda mara baada ya tukio hili kubwa kama ambavyo umesema la taifa la hayati JPM kuondoka akiwa madarakani, ulijiona ukirudi sasa chuo kufundisha, ukuona kama ungeweza kuendelea pengine kuendelea kutumika, maanake sasa inategemeana na utashi wa kiongozi ambaye atakuwa madarakani. Uliwahi kuona kwamba sasa nafikiri nirudi chuo?
Sasa kuna jambo ambalo sijawahi kulisema na wewe unanichokoza. Sasa niliseme.
Ndio, karibu.
Sikutoka chuo kwa sababu niliomba kazi ya siasa. Nilitoka chuo kwa sababu niliaminiwa na viongozi wa chama changu na baadaye nikaaminiwa na viongozi ndani ya serikali. Kama nisingeteuliwa, nilikuwa sina mpango wa kuomba kazi nyingine yoyote, iwe ndani ya siasa, iwe ndani ya nchi, lakini nje ya chuo Kikuu cha Dar es Salaam au nje ya nchi. Sikuwahi kutarajia kwamba ningekuwa mtu wa kuomba kazi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa nimejipanga na nilikuwa nimeridhika na nilikuwa nimeyazoea mazingira na nilikuwa na mahusiano mazuri, nilikuwa nimeanza kumudu kazi yangu vizuri ya kitaaluma. Kwa hiyo nilitaka na nilipanga nifanye kazi ya kitaaluma mpaka kwenye kilele cha kazi ya kitaaluma kama Mwenyezi Mungu angenipa afya. Nilipotoka sikuwahi kuridhika na kufurahia kazi tofauti na nilivyokuwa naridhika na kufurahia kazi ya taaluma. Na nadhani bado nina kumbukumbu kubwa na hisia kali na chuo changu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nina hisia kubwa sana na kumbukumbu za furaha na kazi yangu ya kitaaluma, na hisia hizo haziwezi zikafutika katika maisha yangu. Kwa hiyo haikuwa hivyo, niko ndani ya serikali, nimefanya kazi ndani ya chama, ni kazi ambayo nimeaminiwa, ni kazi ya heshima, ni kazi ya inayobeba wajibu, na huo ni mchango wangu pia, kwa sababu yote yanatokana na uwekezaji wa serikali na Watanzania katika elimu yangu. Mimi elimu yangu tangu shule ya msingi mpaka shahada ya tatu ni fedha na kodi za Watanzania. Kwa hiyo siwezi nikajilaumu au kujutia kwamba natumia elimu yangu wapi. Na ndani ya chama changu tunaelekezwa kama ahadi ya wanachama, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata fursa hiyo, lakini furaha yangu na hisia zangu bado ziko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza ni kwa sababu nimesoma shahada zote tatu pale, nimeanza ajira ya serikali, ukiacha kazi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa mwaka mmoja, lakini maisha yangu yote ya ujana na utu uzima nikiwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikisoma shahada ya kwanza, ya pili na ya tatu, na nikiwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maisha yangu yote kwa upande mrefu nimeyatumikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa ni washukuru viongozi wetu, hasa baba wa taifa ambaye aliasisi chuo kile na kukijengea misingi. Na niwashukuru walimu wangu wote ambao waligusa kichwa changu na kunipa taaluma hiyo, na ni kitake chuo na wanachuo na wanataaluma kulinda heshima na historia na fahari ya taifa letu kwa kukiendeleza chuo hicho kiendelee kuwa kinara wa taaluma ndani ya nchi yetu na nje ya nchi, na nje ya nchi.
Umekuwa mchambuzi wa muda mrefu Dr. Bashiru Ally, ukichambua, umekuwa rafiki wa vyombo vya habari miaka mingi kabla hujaingia katika majukumu ya kiserikali. Unaitazama vipi siasa za upinzani hivi sasa za Tanzania?
Sasa mimi ni mwana CCM na mimi sio mchambuzi sasa kama ambavyo nilikuwa nachambua. Kwa hiyo mimi hiyo kazi nawaachia wachambuzi kama nyie. Mimi ni mwana CCM, ungeniuliza niweze kujadili siasa za chama tawala.
Na jukumu la uongozi wa chama tawala katika kuendesha nchi.
Sasa CCM imekuwa ikiongoza Tanzania tangia mwaka 1975. Dr. Bashiru, unakiona sasa kikijibu hoja za wakosoaji wenu kwa utekelezaji wa ilani yenu?
Nadhani ilani ya Chama cha Mapinduzi ni chombo cha kisera kinachotumika kujinadi kama chama, kuomba kukubalika kisiasa na kuhakikisha kabisa kwamba ilani hiyo inaleta mabadiliko katika maisha ya watu. Na nadhani kwa muda mrefu chama kimeaminika kutokana na kuuza hiyo sera na kuitekeleza. Lakini kama ilivyo taasisi yoyote, si chama kilichokamilika. Ni taasisi ambayo inaendelea kubadilika, inaendelea kukosolewa, inaendelea kujisahihisha kama kilivyo chama chochote cha siasa pahala popote duniani. Chama chochote cha siasa hakiwezi kuepuka makosa, hakiwezi kikakosa udhaifu, lakini kwa kiwango kikubwa ni chama ambacho bado kimebeba matumaini ya Watanzania walio wengi, ni chama ambacho bado kinaaminika kwa Watanzania walio wengi, lakini ni chama ambacho kinalazimika kujibadili na kujisahihisha kadri jamii inavyobadilika.
Wengine wakisema sasa CCM sasa hivi kuna dola kwamba sera haipo tena, au unawajibuje wanaozungumza hayo Dr. Bashiru Ally?
Sasa mimi siwajui, ungenitajia au ningekuwa nao hapa tukajibizana.
Wanaharakati mbalimbali, wachambuzi wa siasa, Dr.
Sasa hivi bwana, kila mtu ni mwanaharakati. Na wengine wamerahisishiwa njia za mawasiliano za kukosoa. Mimi nilichokisema ni kwamba tunasikiliza kila maoni ya kila Mtanzania, kila maoni ya kila mwanaharakati. Tunasikiliza mapendekezo ya kila Mtanzania kuhusu namna bora wangependa chama chetu kiwaongoze. Na kwa kawaida nadhani kukumbushe pia, hivi karibuni halmashauri kuu ilikuwa na kikao. Katika maazimio iliyoyatoa ni chama kuwa katika mchakato wa kujitathmini na kujipekua ili kijipime kiwango gani cha uimara wake, na kama uimara huo unatosheleza kiuimarishe zaidi, ili kijipime kiwango cha udhaifu wake, kama udhaifu huo unatishia uhai wake kiurekebishe. Na mchakato huo unaendelea, na ndio kazi ya vyombo vya uongozi vya chama. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba zoezi hilo likikamilika, yatapitiwa maamuzi kutokana na uchambuzi wa zoezi hilo la nchi nzima. Na hiyo ni tabia ya Chama cha Mapinduzi toka huko nyuma. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna msimamo kwamba kujisahihisha ni kujiimarisha. Na kama unafuatilia nyaraka za Chama cha Mapinduzi, waraka kwa mfano kama wa mwongozo wa mwaka 71 ulitokana na mchakato wa kujitathmini kutokana na muktadha wa wakati huo na mahitaji ya kisiasa wakati huo na wajibu wa chama wa kiuongozi wa wakati huo. Ukisoma waraka ule unaona ni kwa kiwango gani chama kilijiona kiwango cha uimara wake na kiwango cha udhaifu wake, na kutoa waraka huo ukiongoze katika kujiimarisha. Miaka ya 80 kulikuwa na matatizo makubwa sana, hasa baada ya vita ya Kagera, hasa baada ya kuwa na tatizo kubwa la kiuchumi ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu. Watu wanapanga foleni kununua sukari, uhaba wa bidhaa, kulikuwa na udhaifu ndani ya serikali, rushwa kuongezeka, uhujumu uchumi na mapambano ya uhujumu uchumi, hali ya kisiasa kubadilika, madai ya wananchi kutaka mabadiliko hasa katika maeneo ya haki za binadamu na demokrasia. Chama kilikaa kitako kwa vyombo vyake, kikachambua, kikaja na waraka wa mwongozo wa mwaka 81. Kwa hiyo imekuwa ikitokea hivyo hivyo, na baada ya hapo Kuna nyaraka hizo za mielekeo ya Chama cha Mapinduzi katika kila baada ya miaka 10, na sasa hivi tunatarajia kwamba zoezi hili linaloendelea la kujitathmini ni mwendelezo wa utamaduni wa chama kujipekua na kujitathmini kama ambavyo nimetaja huko nyuma kihistoria.
Jana nilikuwa nazungumza na makamu mwenyekiti nikamuuliza pia swala la mara baada ya Daktari Samia kuingia sasa kwa awamu hii ndani ya siku 100 kuahidi katiba mpya lakini vile vile maridhiano. Yeye akanijibu kwamba kuna lazima tukubali kwamba Oktoba 29 kuna changamoto zilitokea, lakini wanajaribu kuresolve yale kwanza, baadaye tuende kwenye maridhiano. Unadhani kuna uharaka huo wa maridhiano kwa tathmini yako wewe?
Nikurejeshe pia katika kikao cha halmashauri kuu kilichopita. Kati ya maazimio ambayo yalitolewa, ukiacha lile la tathmini ambalo nalisema na mchakato unaendelea, kulitokea maazimio lingine linalozungumzia kuunga mkono taarifa ya Jaji Chande kutokana na yaliyotokea Oktoba 29. Na taarifa ile ina mapendekezo kadhaa. Halmashauri Kuu ya Taifa ilielekeza serikali, na mimi niko serikalini, na wana CCM, kwamba kwanza chama kinaikubali, lakini pili serikali iweke programu ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyoko kwenye hiyo taarifa ya tume ya Jaji Chande ambayo inahusiana na yaliyotokea, mambo ya aibu kabisa kwa nchi yetu, mambo ambayo yametutikisa sisi chama na nchi yetu, namna ya kuyatatua ili hali hiyo isijirejee tena. Kati ya mambo hayo ni masuala ya maridhiano pamoja na katiba mpya. Kwa hiyo si swala ambalo ni mimi najibu. Majibu ya mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama yanajitosheleza, lakini nayo chimbuko lake si yeye binafsi kama mzee Wasira, ni kutokana na kufafanua maazimio ya halmashauri kuu kuhusu kilichotokea Oktoba 29.
Unadhani pengine tangia nchi hii kuwa katika siasa, huu ndo wakati labda mzito kwa chama tangia CCM kuundwa kwake?
Nakwambia sasa huo utakuwa ni upungufu wa maarifa ya kihistoria.
Mikiki mikiki imekuwa Upungufu wa maarifa ya kihistoria
kabisa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimezaliwa kutoka kwenye tumbo la vyama viwili vya TANU na Afro Shirazi, na kipindi cha mapambano ya ukombozi wa mataifa yetu, Zanzibar kabla ya muungano na Tanganyika kabla ya muungano, kilikuwa kigumu kwa vyama vya ukombozi vyote.
Afro Shirazi.
Kwa haiwezekani ukasema huu ndio wakati mgumu kuliko wakati wote. Hata baada ya kupata uhuru tulikuwa na matukio, kwa mfano uasi wa jeshi letu mwaka 64 na kuundwa kwa jeshi la wananchi mwaka 64 baada ya tukio lile. Ilikuwa tukio la aibu. Ukisoma Mwalimu hotuba zake na maelezo yake kuhusu tukio lile, alilitaja kama tukio la aibu ambalo vyombo vilivyotakiwa na kutarajiwa na kutegemewa kulinda katiba vinaasi. Tukio hilo lilikuwa ni tukio gumu sana. Nimekutajia pia kifo cha hayati Karume ndani ya muungano, kwa sababu huyu alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, kauawa akiwa kazini. Ilikuwa tukio kubwa. Kifo cha mzee marehemu Sokoine akiwa waziri mkuu anayependwa, anayemudu kazi yake na ambaye kwa sifa na utendaji wake ni vigumu kusema kwamba kuna kiwango cha waziri mkuu ambaye amemfikia. Alikufa akiwa kazini, akitoka Dodoma akija Dar es Salaam. Ilikuwa jambo kubwa sana, lakini tukavuka. Nimekueleza kifo cha marehemu Magufuli. Lakini hata kimataifa, kwa mfano ugonjwa wa corona, mtikisiko wake haugusi uchumi peke yake, unakwenda mpaka kwenye utulivu wa kisiasa. Na ilikuwa jambo kubwa la kidunia, na baadhi ya nchi na zenye uchumi mkubwa zimetetereka kwa kiwango kikubwa kwamba hazijarejea katika hali yake ya kawaida. Matukio kama vita ya Iran na Marekani au Urusi na Ukraine ambayo yana Kuhusiana na mifumo ya usalama wa nishati, mifumo ya usalama wa chakula, mifumo ya usalama wa kiuchumi. Kwa nchi maskini kama ya kwetu lazima tutikisike. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia hata wakati wa vita ya Kagera, gharama zilizotumika, hasara iliyopatikana halikuwa jambo dogo. Na yote ninayoyasema yalikuwa yakitokea chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na kwa uongozi wake, kwa sababu ni chama ambacho sio tu cha kuchaguliwa, ni chama cha uongozi, ni chama cha ukombozi, kimeweza kuvuka. Kwa hiyo hata kipindi hiki yako mazingira magumu kisiasa na kiuchumi ambayo yanatokana na matukio kadhaa ya kihistoria, sio matukio tu ya mara moja. Ninayo hakika kwa uzoefu wa kiuongozi chama hiki kitatuvusha tena.
Dokta, labda tuweke sawa, Dr. Bashiru, tumesikia maridhiano, lakini labda kwa wanaohoji maridhiano na nani?
Sasa mimi ni waziri sahizi, waziri wa mifugo na uvuvi. Muda mwingi sana sasa hivi na maswali mengi sana ambayo natakiwa kuyajibu kwa niaba ya serikali na chama ambacho kinaongoza serikali, kwa kweli ni ya uvuvi na mifugo. Hata hapa kidogo nimejaribu kutoka kwenye
Nikushukuru sana Dr. Pia. Ni kweli na tumeshukuru sana, tumejaribu kutoka, tumejaribu kurudi nyuma, sio mbaya kwa sababu katika serikali pia ulikuwa nikatamani pia haya tuweze kuyazungumza.
njia hiyo weni ambayo sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya.
Kwa kumaliza Dokta, kwa kumaliza tu
Ndio,
sasa wizara yako sasa ina project nini sasa, labda kitu ambacho sasa inasema tunatakiwa kwenda na kasi iliyopo sasa hivi, ulimwengu wa kidijiti.
ndio.
Wizara yako inajiweka wapi katika ulimwengu huu kuweza kurahisisha mambo na tutoke katika analogia kule ambako tulikuwepo? Mnafanyaje kazi kisasa zaidi sasa katika kutatua changamoto?
Nafurahi sana kwamba umelileta jambo hili. Yako mambo ambayo tukiyafanya vizuri yataleta mabadiliko makubwa, na nitataja masuala manne, na hilo nianze na hilo la dijitali, digitalization.
Ndio, ndio, karibu.
Kama huwezi kuwa na taarifa kamili na sahihi, na kama huwezi kuzikusanya kwa wakati taarifa hizo na kuzichakata kwa kusaidiwa na teknolojia ya habari ili ziwe katika mfumo wa kidijitali, huwezi kwenda kwa kasi, wala huwezi kujitathmini na kupima unachofanikiwa na unachokosea. Kwa sekta za uzalishaji kama mifugo na uvuvi, matumizi au kubadilisha mfumo kuweka katika hali ya kidijitali katika mchakato mzima wa uendeshaji na usimamizi wa sekta hiyo kisera na kimkakati ni jambo la kipaumbele namba moja. Kwa hiyo tumeanza kuwekeza ndani ya wizara, lakini ndani ya serikali, kwa sababu kuna taasisi mahususi inayosimamia hivyo na kuna wizara mahususi. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na wizara mahususi inayoshughulikia na masuala hayo ya uchumi wa kidijitali. Tunatarajia ndani ya miaka 5, na kama tulivyoahidi katika ilani, tuweze kupiga hatua. Tukifanikiwa katika eneo hilo, tutaweza kutoa takwimu za uhakika. Sasa hivi tunazo takwimu, lakini zitakuwa za uhakika zaidi kuliko ilivyo sasa. Tutaweza kupima yale tunayoyafanya kati ya sasa na miaka 25 ijayo, kwa sababu sasa hivi tunatekeleza dira ya maendeleo ya miaka 50. Na katika matakwa ya dira, swala la tathmini na ufuatiliaji limepewa kipaumbele. Na ili uweze kufanya tathmini na ufuatiliaji kwa wakati, lazima uwe na nyenzo hizo za kuifanya mifumo kwenda kidijitali. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni ugharamiaji wa sekta hizi za uzalishaji, kwa sababu zinahitaji fedha nyingi, na hapa ndipo kuna mchango wa sekta binafsi pamoja na taasisi za kifedha. Mabenki yetu lazima yawe ina imani kwa wazalishaji na yajue kabisa kwamba hata uhai wao wenyewe na faida yao itatokana na namna gani wanawezesha sekta za uzalishaji, hasa kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi, kwa sababu sekta hizi ndizo pia zitaweza kutusaidia kuwa na uchumi wa viwanda, kwa sababu ndio zinazotoa nafasi kubwa ya malighafi.
Lakini sekta hizi pia zikiwezeshwa na taasisi za kifedha na sekta binafsi, ndio sekta ambazo zinaweza zikatoa ajira na kutatua changamoto tulionayo sasa hivi ya uhaba wa ajira kwa vijana. Kwa eneo hilo tukiliimarisha, na tumeanza kuzungumza na mabenki, na Benki Kuu pia inasaidia, Wizara ya Fedha ina sera zake za kifedha kuhakikisha kabisa kwamba tunaimarisha eneo hilo. Eneo la tatu ni mshikamano wa wazalishaji. Tumezungumza kwamba kwa sababu wazalishaji wetu wengi ni wadogo wadogo, wingi wao ndio udhaifu wao kama hawajajipanga katika nafasi za kuwa na vyombo vyao. Tunayo vikundi vya wafugaji na wavuvi, lakini bado havijawa imara na vyombo vile havijawa vyombo ambavyo vinaweza vikaendeshwa kidemokrasia, vikaendeshwa kisasa. Na ni wajibu wa serikali na mimi kama waziri kwenye sekta ya mifugo na uvuvi kuhakikisha kwamba nakuwa karibu na vikundi vile ili viweze kuwa na mshikamano imara, kwa sababu umoja ni nguvu kama nilivyosema, ili viweze kusaidia katika utekelezaji wa sera na dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Hilo ni jambo la tatu muhimu sana. Jambo la mwisho ni eneo la utafiti na ubunifu. Sekta za mifugo, kilimo na uvuvi sio sekta za longolongo, kupiga sound. Tutafika hapa, tutakwenda hivi. Hapana, lazima uende kwa ushauri na taarifa za kitafiti, na taarifa zile za kitafiti zijenge mazingira ya ubunifu, na ule ubunifu na taarifa za utafiti ndio ziamue namna ya kutekeleza sera, namna ya kupanga mipango. Walioendelea hawajaenda kupiga tunguri kwa waganga ili waendelee. Kwa kiwango kikubwa wamewekeza katika taasisi za utafiti pamoja na ubunifu. Na hapa nazungumza vyuo vyetu vikuu, hasa vyuo vya umma. Lazima tuvitengee fedha, na dira ndivyo inavyosema, tengeze fedha za kutosha kufanya tafiti mbalimbali, hasa katika sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi. Na hapa chuo kikubwa kinachohusika moja kwa moja ni chuo kikuu cha Sokoine. Lakini ziko taasisi zimeundwa kwa sababu hiyo. Kwa upande wa kilimo kuna taasisi inaitwa TARI. Sisi ndani ya mifugo kuna taasisi inaitwa TALIRI, na kwenye uvuvi kuna taasisi inaitwa TAFIRI. Taasisi hizi zipo zinafanya kazi nzuri, lakini bado zina changamoto kubwa sana ya uhaba wa fedha na mafunzo kwa wanataaluma na nyenzo, vifaa vya kisasa vya kufanyia utafiti. Kwa hiyo eneo hili ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya uchumi na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa, lakini pia na ukuzaji wa hizi sekta za mifugo na uvuvi. Haya mambo manne si swala la kuchagua nifanye hili niache hili, ni mambo yanakwenda kwa pamoja katika kuleta mabadiliko tunayoyatarajia. Na kama unavyojua, Julai hii ndio tumeanza utekelezaji wa hiyo dira.
Ndio. Ibaki na tukushukuru sana kwa kumaliza sasa ujumbe wako kwa watu ambao unawahudumia kupitia wizara yako, lakini vile vile ujumbe peleka sasa kwa watu ambao wanafuatilia sera zenu, falsafa zenu, Chama cha Mapinduzi. Tumalize kwa hivyo, karibu.
Ujumbe wa kwanza ni kuwaeleza wananchi, na nadhani limesemwa sana Mheshimiwa Rais, kwamba tumeanza safari ndefu ngumu, lakini ya lazima ya kutekeleza dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050. Dira hiyo imeshakamilika, imeshaweka utaratibu wa kisheria, nyenzo zake za kuitekeleza zimeshawekwa. Naomba Watanzania tushikamane, tushirikiane, tujenge taifa letu kupitia hiyo dira ambayo inatuelekeza kwamba tutakapofika mwaka 2050 uchumi wetu utakuwa na thamani ya dola trilioni 1 na pato la wastani la kila Mtanzania litakuwa dola 7,000. Hiyo ni ambition kubwa, ni tamaa kubwa ya kimaendeleo. Kufika huko si jambo jepesi, lina mahitaji yake ya msingi. Nahitaji nidhamu ya kazi, matumizi sahihi na mazuri ya rasilimali, Ulinzi wa uhuru wetu na rasilimali zake, rasilimali za nchi yetu, uadilifu, haki kwa wote na kulinda misingi ya usawa. Lakini kwa watu tulioko serikalini tuliopewa dhamana na heshima, kuwajibika kwa nafasi zetu sisi kama watu binafsi, kuwajibika kwa taasisi ambazo tunaziongoza, kuwajibika kwa taaluma tulizonazo na kuwajibika kwa wananchi ili kubadilisha hali ya maisha yao. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania na kuwaomba tushikamane kuelekea huko. Na kwenye sekta ya mifugo na uvuvi tuna mabadiliko makubwa tunataka kuyafanya. Kwa uvuvi tuna huu ukanda wa pwani hii unatakiwa kuwa ukanda wa viwanda, na sasa hivi tumejenga bandari ya uvuvi ambayo ni chombo muhimu sana cha kutufanya tuweze kubadilisha mifumo yetu ya maendeleo kupitia hiyo bandari ya uvuvi ya Kilwa. Jambo la pili ni kwa upande wa uvuvi, uvuvi haramu sasa hivi unahitaji kudhibitiwa ili rasilimali hizi ziwe endelevu, lakini hata tukidhibiti bado uvuvi wa asili unapungua. Samaki wanaopatikana kule hawatoshelezi mahitaji yetu.
Hivi hapo kwenye uvuvi haramu, Dr. Bashiru, hali ikoje kwanza?
Hali mbaya sana. Hali mbaya sana. Kwanza ni kwa sababu sio uvuvi haramu kwa maana ya uvuvi haramu wa mitego na nini, lakini hata wingi wa vyombo vya kuvua ni mkubwa na nyenzo zile ni duni mno. Kwa hiyo uharibifu ni mkubwa hasa kwenye maji baridi yote. Upande wa pwani na kwenye bahari yetu ya Hindi kulikuwa na tatizo kubwa la milipuko ile, kuvua kwa milipuko. Limedhibitiwa, baruti limedhibitiwa vizuri.
Baruti ile.
Tuna kazi ya ziada katika maeneo ya maziwa makuu hasa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Hali si nzuri, ni mbaya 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 sana.
Kwa nini inachelewa sana kudhibiti au haiwezekaniki kumaliza kutokana labda na ukanda mrefu wa bahari ya Hindi ama patrol namna ambavyo zinaelekezwa?
Hapana, kuna udhaifu katika usimamizi.
Ndio.
Udhaifu katika usimamizi wa sheria na kanuni, lakini kuna utamaduni wa kutojali sheria. Na jambo hili linaniogopesha kidogo. Kwa sababu ukianza kufanya doria unakuta wale wanaofanya vitendo hivyo si kwamba hawajui wanachokifanya, ni kana kwamba wanapanga hata kufanya yasiyozingatia sheria, kwa sababu wao wanavutwa na faida. Matokeo yake hata uwekezaji wao hauwapi tija, kwa sababu wakishavua samaki zikaisha, wakati mwingine anajikuta gharama alizotumia na alichokipata kinakuwa chini. Kwa hiyo kuna kipande fulani cha elimu, lakini kuna kipande cha pili cha elimu ya kujenga tabia ya kujali rasilimali ambazo ni kwa manufaa ya wote. Na pili ni udhaifu wa usimamizi. Tunalo tatizo kubwa sana la watumishi wetu kutokuwa waaminifu, kuwa sehemu ya mtandao wa uvuvi haramu kwa kurahisisha kazi ya wale wavuvi haramu, na wakati mwingine kuchukua vifedha fedha ikawa ndio chanzo chao cha mapato. Ziko taarifa za uhakika kwamba wale wavuvi haramu sasa wanachanga pesa kuwapa wasimamizi kama hongo ili shughuli ile iendelee. Sasa tunafanya nini kukomesha jambo hilo? Tunataka kuunda chombo maalum cha uhifadhi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Chombo ambacho masaa 24 kinafanya shughuli hiyo, watumishi wana mafunzo ya kufanya shughuli hiyo, wana nyenzo za kiteknolojia kama drones, mnaziita ndege nyuki. Na tumeshafanya tathmini kwamba chombo hicho kikiundwa, na tayari tuko kwenye mchakato kuelekea mwisho, kinaweza kikasaidia kutatua tatizo la usimamizi. Tukitatua tatizo la usimamizi, tunaweza sasa tukatatua tatizo la uelewa kwa kutoa elimu. Lakini hali ni mbaya sana, na ndio maana sasa tumeamua kuleta mbadala wa upatikanaji wa samaki kwa kuwa na mradi wa ukuzaji wa viumbe maji, hasa ufugaji wa samaki kwa vizimba. Tumeanza na tunaenda kwa kasi, lakini mwelekeo ni kwamba angalau sasa eneo hilo na lenyewe tuliongezee nguvu ili Tuongeze uzalishaji wa samaki, halafu tuzibe pengo kubwa ambalo linaachwa sasa na ule uvuaji wa asili. La tatu ni kuanza kuvua sasa bahari kuu, na ndio kazi ya hiyo bandari ya Kilwa. Hiyo bandari ya Kilwa ni bandari kama kiwanda. Na washauri wanahabari, si umesema niwaambie nini wadau? Wanahabari, nendeni Kilwa. Hiyo bandari tutakabidhiwa mwezi huu, na Mwenyezi Mungu akipenda, Mheshimiwa Rais anaweza akazindua bandari hiyo mwishoni mwa mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Bandari ile ina eneo la kukarabati meli za uvuvi, bandari ya kisasa kimataifa, ndege na samani, meli za uvuvi kubwa na ndogo. Na hiyo ni huduma muhimu sana kwa uvuvi wa bahari kuu. Ina matenki ya mafuta kuweza kupata mafuta kwa meli na huduma hiyo ya mafuta. Ina huduma ya maji safi na salama kwa ajili ya kuwahudumia mabaharia. Ina mitambo ya kupoza samaki kama njia ya kuongeza thamani. Eneo la Kilwa vitajengwa viwanda vya kusindika samaki, na hilo litatatua matatizo mengi tulionayo katika uvuvi wa bahari kuu, lakini itakuwa ni fursa pia kwa ajira kwa vijana. Kwa hiyo tukiunganisha udhibiti wa uvuvi haramu kama nilivyosema kwa chombo kitakachoundwa cha usimamizi wa rasilimali za uvuvi, tukaongeza kasi ya kuzalisha samaki, kilimo cha samaki kwa vizimba, halafu tukaenda kwenye uvuvi wa bahari kuu, tutakuwa tumepunguza pengo kubwa tulilonalo sasa hivi. Sasa hivi unajua tunaagiza samaki kutoka nje. Tutakuwa tumepunguza pengo hilo na tutaongeza mchango wa sekta ya uvuvi katika eneo hili.